Kuhusiana na hiki ambacho kimetokea, bahati ya mtende ambayo inaonekana kwa soka la Tanzania. Mwalimu Alex Kashasha.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza lazima kumshukuru Mungu kupata fursa hii na kupata idadi kubwa ya timu kwenye mashindano makubwa barani Afrika. Najua kielelezo cha mafanikio ya soka katika taifa lolote ni wingi wa timu zake au wingi wa vilabu vyake kupata nafasi ya kushiriki mashindano makubwa. Kama nchi haipati nafasi kwenye michezo mikubwa, maana yake ni kwamba bado haijatambulika, lakini bado haionekani kuwa ni timu, kuwa na timu zenye ushindani. Sasa swala la kuwa na timu nne, naweza kusema ni fursa pekee, kwa maana ya kwamba kutakuwa na nafasi zaidi ama mwanya zaidi ama wigo mpana kwa wachezaji wetu kupata nafasi ya kushiriki na kupata uzoefu kwenye michezo mikubwa, licha ya kwamba sera ya Tanzania ama kanuni ya Tanzania kwenye ngazi ya vilabu ni kuwa na wachezaji wa kigeni wasiozidi 10. Sasa kama watakuwa ni wachezaji 10 kwenye vilabu, ni kwa mfano vilabu vya ligi kuu ama vilabu vya ile hivyo vinne kupata nafasi, maanake una idadi ya wachezaji 40 wa kigeni, na waliobaki wote ambao sio chini ya 20 watakuwa ni wachezaji wa nyumbani wazawa. Kwa hiyo hiyo ni nafasi pekee ambayo lazima tuitumie vizuri, kwa maana ya kupata exposure, lakini pia kuendelea kujifunza kutoka kwenye mataifa ambayo yamepiga hatua wa Afrika Kaskazini pamoja na Afrika Magharibi na machache kusini mwa jangwa la Sahara. Lakini kubwa la pili ni kwamba tunaongeza sasa morali ya wachezaji wetu kwenye ligi ya nyumbani, kwa sababu tunahitaji kuwa washindani sana ili tuendelee kulinda nafasi. Utakumbuka nchi za Afrika Kaskazini, mataifa ya Waarabu yale yaliyo mengi wanakuwa na wawakilishi wengi kwenye vilabu na kwenye ngazi ya vilabu kwenye CAF, na hii ndio imewasaidia waendelee kuwa na nafasi ya kumiliki vikombe vile kwenye kombe la shirikisho, lakini pia kwenye kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu wanakuwa na washiriki wengi. Kwa hiyo huyu akiteleza, huyu anabaki kung'ang'ana na kupambana na kupata nafasi, huyu akitoka, huyu anaingia. Kwa hiyo kama wamekuwa wanavutana hivi kiasi ambacho kinafanya mataifa hayo yaonekane kutawala au kudominate soka la Afrika. Lakini kubwa tukumbuke pia sera ya Rais wa CAF Ahmad Ahmad ni kujaribu kuongeza kasi ya kupanua maendeleo ama kuongeza kasi ya maendeleo ya soka barani Afrika, akiwa anakusudia kuongeza kupambana na mataifa yaliyoendelea katika soka duniani, kwa maana bara la Ulaya na pamoja na Latin America na huko Asia. Kwa hiyo hii ni harakati za kuonyesha kwamba na sisi tunakwenda haraka, lakini pia kutoa nafasi kwa mataifa mengi kama sisi Tanzania tulivyopata nafasi ambapo haikuipata. Kwa hiyo hii itakuwa inatoa message kwa Tanzania kwamba tunahitaji kujiboresha, tunahitaji kujitathmini, tunahitaji kuongeza uweledi katika utendaji, tunahitaji shirikisho lazima lione hii challenge kwa tumepata nafasi, lakini sasa limejipanga vipi kuhakikisha kwamba fursa hii tunaitumia vizuri, kwa kutotoa nafasi baadaye tunajikuta timu zetu zinafanya ovyo, zinateremka, mwisho wa siku tunarudi kubaki na timu moja tu kwenye mashindano tunayojitegemea. Tunakuwa na moja kwenye shirikisho, moja kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa kuwa na timu nne, maana yake ni kwamba shirikisho wana kazi kubwa ya kufanya, kuangalia mifumo, sera zetu, mipangilio yetu. Ukiangalia hata ratiba ya ligi kuu lazima sasa iangaliwe vizuri. Mwaka jana kulikuwa na klabu moja tu ya Simba kwenye ligi ya mabingwa ya Afrika, lakini iliona ratiba ya ligi kuu ilivyokuwa kizungumkuti, ikawa ngumu, Simba akajikuta anapata viporo. Sasa lazima wajiulize, zimeingia timu nne, nini kinatakiwa kufanyika kwenye ligi ya nyumbani? Kwa sababu tayari CAF wameshajiani, wametoa taarifa zao mapema. Je, sisi tunajipangaje kutoka pale? Kwa lazima kwenye TFF kuwa na mabadiliko, kuwa na mtazamo chanya, na katika maana ya kuzingatia taratibu na kanuni na sheria zilizojiwekea zisiyumbe. Lakini pia kwenye ngazi ya vilabu tunahitaji kufanyika kazi ya ziada, lazima kuwe na mipango thabiti ambayo itakwenda sanjari na ukubwa wa mashindano ambayo tunakwenda kuyacheza, ikiwa ni pamoja na usajili, lakini na utawala na usimamizi wa mpira ambao unazingatia uweledi na mbinu za kwenda kucheza mashindano makubwa kama hayo. Ndugu mtangazaji,
Lakini Mwalimu Kashasha, inaonekana kama ni ghafla sana. Wengi watarajia kwamba labda maamuzi haya yangefanyika kuanzia msimu wa 2021 2022.
hakuna ghafla sana, tayari mpira kwa Tanzania umekuwa ukichezwa toka nchi imepata uhuru. Kwa hiyo lazima tuwe tayari kufanya kazi kulingana na matakwa na maelekezo ya wakubwa wetu ambao sisi ni wanachama, kwa maana ya CAF Sisi ni wanachama. Sasa kunapokuja na maelekezo, mimi lazima muda wote mkae kikazi zaidi, na ndio maana shughuli za mpira huwa hazina muda maalum wa kusema kwamba sasa tunafungua ofisi, tunafunga ofisi. Wakati wote wako kazini. Lakini pia kama watu tunajitambua na kama watu tuko tayari kwa ajili ya kufanya kazi za mpira, maanake ni kwamba mabadiliko yanapokuja lazima sisi tuwe very reactive, tuwe wepesi kucope na hayo mabadiliko ili tuweze kwenda sambamba na hao wenzetu ambao wanataka mambo yaende hivyo. Kwa hiyo kama tutaendelea kufikiria kwamba ni ghafla sana, maanake ni kwamba tutakuwa tumekaa katika hali ya kutaka kusubiri muda ufike. Ni upi huo muda ufike ili tuweze kupata bahati kama hizo? Kwa hiyo mimi nafikiri sio ghafla sana, ni wakati wake, ni swala ya kukaa chini tu. Mara baada ya kupata taarifa hizi rasmi, basi ni wakati mwafaka sisi kwanza kukaa chini, tunafanyaje? Lazima tuwe wanyumbufu, tuwe flexible katika kukabiliana na mabadiliko kama haya, vinginevyo tutazidi kuchelewa. Na ndio maana wakati mwingine umeona kumekuwa na matatizo makubwa, kumekuwa na shida nyingi hata kwenye uendeshaji, hata kwenye ngazi za vilabu, kwa sababu tunataka taarifa za muda mrefu hapo tuanze kulipa. Hapana, ni kukimbia. Huu ni wakati wa kazi, kama jinsi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano anavyosema, hapa kazi tu. Sasa kama taarifa zimeshatoka, hakuna cha kusubiri, na wao sidhani kama watabadilisha. Wasubiri nyinyi mjipange. Mnaweza mkapewa muda wa kujipanga, lakini bado mseme, mkiambiwa tayari bado sasa tunaendelea kujipanga, mnajipanga mpaka wapi? Mimi nafikiri hapa ndio mahali pake. Tuonyeshe ukomavu, tuonyeshe uwezo, tuonyeshe kwamba tulikuwa tuna mipango ya ndani ambayo ilikuwa inapangwa kwa ajili ya kusogeza soka la Tanzania mbele. Sasa tunapokuja kupata matokeo kama haya ama mabadiliko kama maelekezo kama haya, manake sisi ni kujiweka kwenye njia ya kwenda sambamba na kile ambacho CAS wanataka kifanyike. Hii ni fursa pekee kupata. Unaweza kuona KMC atakuwa na bahati ya mtende sana. Amepanda ligi msimu huu, amemaliza nafasi ya 4 kwa juhudi zao, kwa kujipanga vema. Hapo hapo amekuja mabadiliko, anapata bahati ya kwenda kucheza kombe la shirikisho barani Afrika yeye na Azam. Sasa hii ni nafasi hatuhitaji kuipoteza na kuanza kufikiria kwamba ni ghafla. Hapana, ni nini cha kufanya? Wadau wa mpira, wa shirikisho na wengine wote ambao wako kwenye familia ya mpira, ni kuweka akili pamoja, tuone tunafanyaje. Hii ni challenge kwetu, na ndio itakayodhihirisha kwamba je, tulikuwa kwenye njia sahihi kwa ajili ya maendeleo ya soka la Tanzania, ama tulikuwa tunafanya mambo yetu tukiwa tuna mawazo ya kiloko zaidi, mawazo ya ndani zaidi, lakini hatuko tayari kwa ajili ya kupambana na challenges za maendeleo ya soka duniani, sababu mpira hukusimama, mpira unaendelea. Sasa kama unaendelea, sisi nafasi yetu ni ipi katika kwenda na kasi ya mabadiliko ya mpira duniani? Kwa lazima tukubaliane na hili na tutafute sasa nini cha kufanya kuanzia hapa tulipo na kwenda mbele, ikiwa ni pamoja na vilabu ambavyo vimepata nafasi hiyo kushirikiana na shirikisho kwa karibu mno kupata mawazo chanya, mawazo mbadala ya nini cha kufanya kuanzia hapa. Na usajili ndio hiyo dirisha sasa inataka kufunguliwa. Tunasajili wa kina nani, kutoka wapi, kwa vyanzo vipi, fedha ipatikane wapi, na kadhalika na kadhalika. Kwa lazima tuwe na mawazo positive dhidi ya hiki ambacho kimekuja.